Naam, mtazamaji unatazama kwa uzuri zaidi, na tupo eneo fulani ambalo ni very very green kama unavyoona. Mazingira ni mazuri kweli kweli, na nimekutana hapa na mzee wangu, huyu ni penda mazingira kutoka mkoani Kilimanjaro hapa. Kwanza watu wakufahamu kwa majina yako.
Ndio. Jina langu mimi naitwa Samuel Anthony Mochiwa.
Naam.
Ukipenda unaweza ukaniita Mr. Kipule. Yeah.
Hapa panaitwaje? Mtu anahitaji kupafahamu hapa tulipo, anaona mbona mazingira mazuri, ilikuwaje?
Ndio.
Kwanza panaitwaje tupafahamu?
Hapa mahali panaitwa ni KiviwamaGreen.
Naam.
KiviwamaGreen maana yake ni kikundi cha vijana wakereketo wa mazingira kilichoanzishwa mwaka 1995 katika kuhifadhi eneo hili. Tuko katika kata ya Mawenzi,
Ndio.
barabara ya Old Moshi Road.
Historia iko vipi? Ilikuwaje kwaje mpaka wewe ukawa msimamizi wa hapa eneo hili la mazingira? Kwa ufupi historia yake.
Tulianza mwaka 1995 hapa katika kuhifadhi, na ilipofika mwaka 1999 tuliweza kutembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge na kuweza kusimikwa eneo hili la kwanza, ndio pakapewa jina laitwa KiviwamaGreen.
Naam.
Ndio.
Watu wanahitaji kufahamu kivutio gani kinapatikana hapa? Tumeona miti sana.
Ndio.
Tukianza kuna eneo lina maji pale tumeliona.
Ndio.
Watu wanahitaji kufahamu ni vivutio gani vipo hapa ili mtu anahitaji kuja kutembelea afahamu kuna kitu gani.
Hapa ni sehemu tulivu sana. Kwanza unawasikiliza hao wadudu ambao wanaitwa sekada. Ndio sekada au kwa Kiswahili wanaitwa nyenzi.
Sekada. Hapo ni baridi.
Oh, maji ya Zamzam haya.
Maji ya Zamzam.